Tu kwa ajili ya madhabahu, nisiifanye kwa ajili ya chakula. Nikaja nikawa niko nyumbani najiandaa kwa ajili ya kuja kanisani. Nipo navaa mavazi yangu kwa ajili ya kuja kanisani. Kuna koti fulani nilikuja nalo Jumapili nimevaa jeusi, lina mifuko hapa mbele. Nikiwa bado najiandaa, nikashika mkono kwenye mfuko wa kwanza kwenye koti langu, nikaona kama kuna kitu. Nikaingiza mkono nikatoa shilingi 3,000. Nilimshukuru Mungu sana. Hiyo pesa ni ndogo, ila kwa wakati huo mimi niliona kubwa sana. Na imani yangu iliinuka sana kupitia ile pesa. Nilipiga magoti hapo hapo nikamshukuru Mungu sana sana. Nikaja kanisani hiyo siku nikimuinua Mungu kwa sababu Mungu amenitendea, na nikasema kweli Mungu umenionyesha, hii ni ishara uko pamoja na mimi. Nikaja kanisani siku ya Jumapili, ibada iliisha. Jumatatu hiyo nikaenda kazini kwangu, nipo pale hapo mtakuja, nina kibanda cha M-Pesa. Isipokuwa na chaji simu tu kutokana nilikuwa sina mtaji wa M-Pesa. Watu wanakuja kuuliza huduma ya M-Pesa haipatikani kwa sababu sina mtaji. Niko na chaji simu peke yake. Sasa ilikuwa ni siku ya Jumanne. Niko namuomba Mungu nisaidie Baba nipate mtaji ili niendeshe kazi yangu ya M-Pesa, maana eneo hili watu wengi sana na wanauliza kuhusu huduma lakini huduma hawapati kutokana sina mtaji. Niliendelea kumwomba Mungu, niliendelea kumwomba Mungu. Simu yangu ya mkononi ina line mbili zote za Voda. Line yangu ya kwanza inadaiwa shilingi 3,000. Ile line ya pili ilikuwa inadaiwa kama 1,000 tu. Nikachukua ile line inayodaiwa shilingi 3,000, nikawa kama naitumia pesa ile line ya pili. Nikajaribu kama kiwango cha 100,000, nikaona kama wanataka kunikubalia, nika cancel. Nikasema acha niongeze. Nikaongeza 150,000, ikakubali kama kutoka kuingia kwenye line ya pili. Nikasema hii ni pesa au? Nikarudia tena kama vile nasongesha. Nikajaribu kuihamishia line yangu ile ya pili, ikawa imekubali. Nikasema hapana, niende nikatoe kabisa kwa wakala ili nidhibitishe hii ni pesa kweli. Nikaenda kutoa pesa, nikapewa pesa zote 150,000, nikawa nayo mkononi. Nikamshukuru Mungu sana. Nikaendelea siku hiyo, ilikuwa ni siku ya Jumanne. Siku ya Jumatano niko pale kazini kwangu nashughulikia line ya M-Pesa kwa sababu nilikuwa sina line ya kazi. Niko nashughulikia, nawapigia watu wa Voda waje wanisaidie kunitengenezea line. Ghafla simu yangu ya mkononi ikaita. Nikapokea simu, alikuwa ni mume wangu yule ambaye tulikuwa tunaishi wote, kwa sababu sasa hivi nishatoka kule, niko huko. Akanipigia simu na tulikuwa tuwasiliani kabisa siku nyingi mno, tangu nitoke kule tulikuwa tuwasiliani. Kupokea simu yake ananiuliza, sasa hivi unaishije, una maisha gani? Nikamwambia ninaishi tu kwa kusaidiwa na watu. Yani sasa kuna pesa hapa natakiwa nikupe. Hebu mpigie simu shemeji yako umwambie sasa hivi aje kuchukua hiyo pesa pamoja na line ya M-Pesa, kwa sababu line ya M-Pesa ilibaki kule. Tulikuwa tunafanya hiyo kazi kipindi niko kule. Akaniambia hivyo. Nikampigia simu shemeji yangu Eliabu. Eliabu akaja pale kazini, nikamwambia shemu, natakiwa uende sehemu fulani kwa ajili ya kunifuatia mtaji. Akaenda shemu moja kwa moja mpaka kule, akampa hizo pesa pamoja na line ya kazi. Namshukuru Mungu ameniona, amenitendea, nimepata line pamoja nimepata mtaji. Namshukuru Mungu.